Hakika mama amefanya mambo mengi. Unajua, tunamwita mama si tu kwa sababu ni mwanamke, lakini mambo mengi yaliyofanyika. Mama ni mtu mwenye huruma. Mama ni mtu ambaye ni mtu wa kusamehe. Mama ni mtu ambaye hata kama mtoto umetoka umechelewa, mama akiwa nyumbani una uhakika atakubakishia chakula, sio? Kwa hiyo tunaamini rasilimali za taifa zinalindwa vizuri chini ya mama. Tunaamini yote yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kufanywa na viongozi waliopita, kama rais wetu ambaye aliyetangulia mbele za haki, asilimia kubwa sana mama ameweza kuyatekeleza, na hilo ni kubwa sana ambalo limetupa sisi imani kwamba kama yale ametekeleza, basi hata yale aliyoyapanga yeye, ambayo naamini dira ya 2025 2050 imeainisha mambo yanayogusa maisha ya Mtanzania, maisha ya wananchi. Kwa naamini yote yaliyowekwa kule kwenye ile dira na pia yaliyochanganuliwa na kukotolewa kwenye dira kuwekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa 2025 2030 yatakwenda kutekelezeka, kwa sababu mama ni mtu makini na vile alivyovifanya mpaka sasa tumeviona. Usafirishaji tumeona, miundombinu mahospitalini tumeona miundombinu, majengo, zahanati kila kata, tumeona kwenye elimu madarasa na vifaa vya elimu, tumeona mambo mengi, madaraja, barabara, treni tumeiona ambayo East Africa inajulikana, sisi tunaongoza kwa sasa. Kwa naamini mambo mengi yatafanyika kwa kipindi cha miaka yake hii 5. Tumpe tena nafasi amalizie yale aliyoanza na rais mpendwa aliyepita Magufuli, na vile vile afanye yale aliyoyapanga yeye kuacha alama yake. Rais wetu amechukua fomu kwenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 2030, na mimi pia kama mgombea wa kupitia Chama cha Mapinduzi, bado nafasi yangu haijathibitishwa kuwa mgombea. Tuko kwenye kinyang'anyiro, nadhani siku mbili tatu zijazo pengine mmoja wetu atainuka kidedea, lakini nadhani nipo kwenye, kama tunazungumza watu wawili au watatu wanaotazamwa, basi na mimi ni mmoja wapo, na kwa sababu rais ametangulia kuthibitishwa, sina budi kunyanyuka kumsapoti na kuhakikisha kwamba zoezi lake linakwenda vizuri. Nikiwa mbunge na hata nikiwa si mbunge, lazima nihakikishe rais wangu anasimama vizuri. Kwa hiyo moja ya majukumu nilionayo ni kuhakikisha pia kampeni zinakwenda vizuri na zinahitaji fedha. Kwa hiyo.